Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa serikali yetu kupitia Wizara ya Afya pamoja na hospitali yetu ya Taifa ya Muhimbili kwa kuboresha sana huduma za matibabu ya saratani ya watoto. Kusema kweli huduma sasa hivi zimeboreka sana ukilinganisha na hapo awali. Kitengo hiki cha matibabu ya saratani katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kilianza mwaka 2011. Na sababu kubwa za msingi zilizofanya tuhamishe ni kwamba matibabu ya saratani yanahusisha uwepo wa madaktari bingwa wa watoto na huduma zinginezo, sio kutoa dawa tu, huduma za upasuaji zinahitajika, za kuongezewa damu, huduma za madaktari wa mifupa ambao wote wanapatikana hapa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Kwanza kwa mwaka tunaona watoto takriban kati ya 600 mpaka 800. Hii inahusisha kwa Tanzania nzima na wakati mwingine namba inafika mpaka 1000. NMB tunawashukuru sana kwa kutayarisha Bima Marathon. Hii itafanyika katika kutafuta pesa kuchangia katika kuboresha zaidi huduma hizi za watoto.
Dalili za ugonjwa wa saratani ni nyingi kutegemeana na saratani gani mtoto ameipata. Unaweza kupata vivimbe sehemu mbalimbali za mwili kama kwenye shavu, tumboni. Unaweza kupata mtoto wa jicho au jicho kuwa jekundu. Unaweza ukapata mwili ukadhoofu au mwili ukapungua ghafla. Unaweza kuwa na kutoka kwa damu puani, mdomoni. Pia kunaweza kukawa na mtoto anapungukiwa na nguvu kinga ya mwili. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata magonjwa nyemelezi. Mara nyingi pia tunakuwa na uhitaji mkubwa wa dawa mbalimbali kama antibiotiki, dawa zingine kama dawa za maumivu, dawa za fungus. Uhitaji ni mkubwa sana. Ukikimbia kilomita 5 NMB Bima Marathon utakuwa umeokoa maisha ya watoto wenye saratani.
Watoto waliolazwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili kwenye kitengo cha kansa wanaendelea na huduma zote za kijamii. Darasa hili lipo kwa ajili ya watoto kuwafundisha. Lakini katika kuwafundisha kuna programu nyingi ambazo wanazozipata. Kwanza kabisa nitaongelea programu ambayo ipo tunasema play therapy. Play therapy ni michezo. Play therapy ni shughuli za hiari ambazo katika hizo shughuli za hiari zinamfanya mtoto aweze kupata faraja, zinafanya mtoto aweze kupata furaha. Na katika faida ya play therapy ndiyo sehemu inayoweza kumwandaa sasa mtoto aweze kuja darasani. Hatua hizi zimeleta faida kubwa sana, kwa sababu watoto wanapokuwa wanapata dawa, wanapoingia darasani walikuwa wanasahau ile nafasi waliokuwa nayo hapo awali, lakini kwa kupitia michezo na hadithi ndio zinazowaweka kwenye eneo la utayari kwa ajili ya kuendelea mbele zaidi.
Tunawakaribisha sana wageni katika hospitali hii yetu ya Muhimbili. Nimeanza kutibiwa hapa Muhimbili tangu mwezi wa pili tarehe 17, na pia tunashukuru sana madaktari kwa kutusaidia ili tuweze kupona na manesi wanaotuuguza huku maodini. Na pia tunashukuru walimu wetu waliokuja kutupa moyo tuendelee na masomo ili tusiache. Mimi ningependa ningemaliza hapa matibabu yangu niwe kuwa daktari na mimi nitibu watoto wenye magonjwa kama haya.
NMB Bima Marathon 2020, njoo tuchape mwendo.